Bongo, nyumbani kwanza.
Kapogo ni mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya. Tulikuwepo kwenye kikao kwa ajili ya kuwapitisha viongozi wa dini mbalimbali kupitia taasisi ya kiraia au isiyokuwa serikali inayoitwa Tanzania Interfaith Partnership, ambao jukumu lao kubwa mara nyingi limekuwa ni kuunganisha dini mbalimbali ili kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo mara nyingi huwa zinafanywa na serikali. Lakini kwa kikao cha leo kubwa ni kuhusiana na mabadiliko ambayo Wizara ya Afya kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wake, kwa maana Shirika la Afya Ulimwenguni na UNICEF, kwamba wanatarajia kubadili dozi kwa ajili ya kukabiliana na virusi vya human papilloma ambavyo huwa ndio visababishi vikubwa vya saratani ya mlango wa kizazi, kutoka dozi mbili kuwa dozi moja. Kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya kwa dozi mbili, lakini baada ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na Shirika la Afya Ulimwenguni na kuridhiwa na Wizara ya Afya na taasisi zake ikiwepo TMDA, imejiridhisha pasipo na shaka kwamba kwa sasa ni salama kuwa na dozi moja ya chanjo kwa mabinti wenye umri kati ya miaka 9 mpaka miaka 14. Na hii ni hatua kubwa sana kwa maana kwamba tunaamini kwa dozi moja itaongeza mwitikio wa mabinti kujitokeza ili kuweza kupata hizi chanjo mbalimbali, lakini ukiachia hilo pia itasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna ufanisi mkubwa katika kinga yake. Kwa hiyo sisi ambacho tumefanya, tuna wawezeshaji mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo watakawapitisha viongozi wa dini ili kuweza kujua ni nini manufaa au faida ya switch ya dozi kutoka dozi mbili kuwa dozi moja. Na kama tunavyofahamu kwamba viongozi wa dini wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Kwa hiyo wakielewa jambo vizuri, basi itakuwa ni rahisi kuweza kuitoa elimu hizo kwa wazazi ambao ndio waumini wao, whether wa Kiislamu, Hindu au Wakristo, wanaweza kupata hivyo. Na lengo letu ni kuwafikia mabinti wapatao milioni 4 na laki 8 nchini kote, na tutachukua tu mikoa ambayo imeathirika zaidi kutokana na saratani, kwa sababu mikoa inayoongoza ni mkoa wa Kilimanjaro, unafuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam, na pia unafuatiwa na mkoa wa Mwanza. Lakini hiyo ni kwamba itaenda nchi nzima, na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tutakuwa tunaweza kusaidia mabinti yetu na watoto wa kike pamoja na wanawake kwa ujumla kuweza kukabiliana na changamoto kubwa ya saratani ya mlango wa kizazi.
This event is very monumental, given that it's a campaign that targets all adolescent girls to take human papilloma vaccination, those girls between 9 to 14 years old. The date of the campaign is going to start on the 29th, sorry, on the 22nd of April, and it's going to cover all 31 regions of Tanzania. So it's going to be in health facilities, it will be in schools, it will also be in communities. So it's very important that all of us go in a united manner so that we promote these vaccinations, and we also convince parents, caregivers to take their daughters for this vaccine, because one, it's very important to prevent them from the human papilloma virus, which is a cause for cervical cancer. And the second thing is it's part of our girls' empowerment program, because the health and the well-being of adolescent girls will also depend on the success of this campaign. So I'm pleading with all community members that they take their daughters between 9 to 14 years to take the vaccination in the health facility.
ST Bongo, nyumbani kwanza.